Juma Nyange wa Mwanakwerekwe mjini Unguja aamua kwa makusudi kuwacharaza visu baba yake mzazi, mama yake pamoja na ndugu yake. Ni kwa nini? Tujiunge na Fatma Mohamed.
Hali ya sitofahamu ya tanda Mwanakwerekwe, mama alazwa hospitali ya Mnazi Mmoja, baba na mtoto watibiwa na kuruhusiwa baada ya kushambuliwa kwa kutumia kitu kinachosadikiwa kuwa na ncha kali na mtoto wao wa kiume aliyefahamika kwa jina la Arkam Juma Nyange mwenye umri wa miaka 28, kazwa Kwerekwe Jitimai. Mawio baada ya kusikia hayo ilifunga safari hadi hospitali ya Mnazi Mmoja na kufanikiwa kuzungumza na mama mzazi, jina limehifadhiwa, anasema.
Aligomba na babake, kaambiwa wewe unakuja hapa usiku unaacha taa nyumba nzima, usitie simu usiku jikoni, unaacha taa zote, kwa hivyo usifanye hivyo. Ndio ndivyo siku ya pili saa 7 za usiku, nipe simu yangu, na simu sitoe leo, utakalofanya leo nataka kufanya fanya. Akalipiga teke hilo, matokeo yake sasa katoka baba yao, alipotoka akaanza kupiga baba yao bisibisi za mgongo, kamtoboa toboa toboa kichwani mwote, kamtoboa toboa, milango imefungwa wote mageti, kuniona ndo akaanza kunivamia na mimi. Mwanangu mwanamke naye akashapigwa ile makisu kile ama hiyo bisibisi, kapigwa na ya kichwa naye akaanguka chini, akafanya kakupatika.
Mawio ilizungumza na kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi, kamishna mwandamizi wa polisi Hassan Nasir Ali amethibitisha tukio hilo na hapa anasema.
Kuna kijana huyu aliwashambulia baba yake, mama yake na mdogo wake, amemshambulia kwa visu na bisibisi na hali yake sio nzuri, amelazwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Baba yake Juma Nyange amemshambulia kwa visu tena na bisibisi, lakini hali yake sio mbaya sana. Lakini kuna Khairat Juma Nyange mdogo wake ambaye naye amemshambulia, lakini ametibiwa na kuruhusiwa. Tuhuma ni kwamba baba na mama wanajishughulisha katika uchawi na mtoto huyu alipandisha hasira za kitoto za kipumbavu, akawa wameweza kuwashambulia.
Hata hivyo, kamanda Hassan alikuwa na wito.
Tunatoa wito kwa jamii kwamba matatizo ya kijamii hayatatuliwi kwa hasira na ghadhabu za kufanya uhalifu. Huu ni uhalifu. Kama anafikiri wazee wake ni wachawi, kuna ndugu katika familia.
Nikiripoti kutoka Mwanakwerekwe ni mimi Fatma Mohamed.